Ninyi leo mna lipi la kusema kama familia, hasa kwa kuenzi shule ya msingi Manyara? Nafikiri mzee wetu angeendelea kuwepo bado angeendelea kuisaidia shule ya msingi Manyara. Kwa kuwa leo walimu wako hapa, chochote kile ambacho mnaona ndani mwenu kuguswa kusaidia wanafunzi, chochote chenye kugusa tu kile ni ishara ya kuungana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi za kuendeleza elimu. Sasa mwanafamilia mmoja ambaye anaguswa kuisaidia shule ya msingi Manyara, kama uko hapa utasogea mbele hapa ili uweze kuzungumza, na misaada hii itapokelewa na mwalimu wako walimu, lakini pia mwalimu mkuu yuko hapa, watapokea misaada hii mizuri ya kuendeleza juhudi zile za baba mzee wetu Mughanya aliyozianzisha shule ya msingi Manyara.
Hapa tupo hapa kwa sherehe hii, alikuwa ni kuja kuenzi baba yetu. Ndio maana alikuwa tumewaitikia watu wote mpaka wanafunzi waje washiriki sherehe hiyo. Na hiyo kitu ambacho tunatarajia kufanya au kuwasaidia shule, alikuwa tunategemea tufanye kitu ambaye itakuwa kumbukumbu hata sisi kwa wanafamilia. Na kitu ukisema kwamba wataleta kitu kidogo ambaye ni kama sawa sawa na chakula na kifanya hivyo naisha. Na sisi alikuwa tunagusa sana na suala la baba yetu. Tunataka tufanye kitu ambaye atakuwa kumbukumbu kwa jamii ambayo tunaendeleza yale mawazo yake ya mwanzoni. Tunataka sasa sisi tujenge darasa mbili ambayo tunaendeleza kumbukumbu ya baba yetu. Kwa hiyo tunajenga darasa mbili. Sisi kwa wanafamilia tujenge darasa mbili ili tuenzi baba yetu, na tunaweza kuwapa wanajamii kumbukumbu ya kwamba hata sisi tupo na bado tunaendelea nayo.
Wapokee sasa madarasa mawili ya kumuenzi baba, na taarifa hizi naomba zimfikie Rais Samia Suluhu Hassan kwamba yuko ama wako watu wanaendeleza juhudi zake, wanaweka madarasa mawili shule ya msingi Manyara. Hii ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia ni kumuenzi mzee Mughanya ambaye kwa sasa hayuko duniani, ni miaka 6 toka kuondoka kwake. Safi sana. Nikuombe sasa, mwalimu mkuu uko wapi pamoja na walimu wenzako?
Asante kwa maelekezo ambayo tutawapa mwalimu. Tabidi sasa tukitoka kwenye sherehe hii tutakaa sisi wanafamilia, alafu tutapanga utaratibu ya namna au muda gani tutaanza shughuli hizo ya kuwaelekeza walimu kwamba tabidi tuanze kazi hii lini. Kwa hiyo na sisi ndio tutaikaa kwa baada ya sherehe hiyo, alafu tutakupa taarifa ya mipango yote.
Kwa kweli, kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Geoffrey Matandiko, mwalimu mkuu shule ya msingi Manyara. Nimeambatana na timu yangu hapa. Hawa ndio viungo wachezeshaji. Labda kwa namna ya pekee, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nachukua fursa hii kuishukuru sana familia ya Mughanya, kwani hata sisi hapa leo tuko hapa kwa ajili yao. Wanafunzi tumeleta hapa wako leo kwamba wanasoma shule hii ni kwa ajili ya hii familia. Kama si familia hii, nafikiri leo hapa hata wanafunzi wasingekuwepo. Sisi wengine hapa na timu yangu tumetoka maeneo mbalimbali. Mimi ninatoka huko magharibi, huko Tabora, kuna wanaotoka Kilimanjaro, kuna wanaotoka Mtwara. Kwa hiyo wengi tumekuja hapa, lakini tumefika hapa kwa ajili ya familia ya Mughanya. Kwa kweli tunawashukuru sana. Pia nichukue nafasi hii, nafikiri tumekuwa karibu sana na hii familia tangu mwanzo. Ni shukuru kwamba kwa kupewa taarifa mapema, lakini tumekuwa tukishirikiana kutoka mwanzo, na pia nishukuru kwa msaada mkubwa kwamba wa vyumba viwili vya madarasa. Kwa kweli wanafunzi mpo? Hamjafurahia kwamba mnaambiwa mnajengewa madarasa mawili? Sasa nafikiri lengo la hayo madarasa mawili ni kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu kwamba baba alianzisha, lakini Watoto na wajukuu au kizazi cha Mughanya kinaendeleza kwamba sio baba. Nafikiri hata t-shirt walizovaa zinajieleza kwamba wanaenzi yale mazuri yote.